Aha, mambo ni moto kweli kweli. Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines? Tumelangu mzima kabisa wa afya nami pia niko poa kabisa, mambo na fresh, mambo na balabala kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo tunakuhusisha watu watatu. Tunaenda kumzungumzia hapa Kalima Story, yule dada waombea kutoka pande zile za Instagram, na pia vile vile nitaenda kumzungumzia Chawa Pro Max kutoka lebo ile ya WCB ambaye afika kwenye la Baba Levo ama Levo Katusi, mtaalamu yule wa umbea kutoka lebo ile ya WCB, na pia vile vile nitaenda kumzungumzia na mtaalamu mwingine kutoka Konde Gang HQ ambaye afika kwenye la Harmonize Jeshi Tembo, yote haya ni majina yake, ama Rajabu Abdulkahali kutoka lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide. Bwana, ni jambo zito kweli kweli mtokea kati ya aina ya watu watatu, na pia vile vile Kalima Story ameweza kuonesha wazi kwamba yeye kama yeye amemzodoa na kumcheka Baba Levo baada ya Harmonize kujaza show yake ile katika nchi ile ya Marekani katika jiji lile la Las Vegas. Na pia vile vile hakikisha wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni vitu gani vingine ambavyo vimetokea baina ya watu watatu. Na pia vile vile kama ni mara ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya wewe uko karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Ni bwana, mimi langu jina ni Chapo, uwezi go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunakuhusisha watu watatu. Tutaenda kumzungumzia Kalima Story, tutaenda kumzungumzia na Baba Levo, na pia vile vile tutaenda kumzungumzia na Harmonize. Na kama unavyofahamu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimdisi sana Harmonize, huwezi kumsahau kumtaja Baba Levo ama Chawa Pro Max kutoka lebo ile ya WCB. Na huu ni mmoja kati ya watu ambaye anajisaidia sana kufanya muziki wa Harmonize uzidi kuwa mzuri katika level za kimataifa, kwa sababu Harmonize anafanya kitu ambacho kinamfanya ili mradi tu kumdhoofisha Baba Levo na timu nzima yake ya WCB. Basi mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsumbua sana na kimkela sana Harmonize, huwezi kumsahau kumtaja huyu Baba Levo. Na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimwongelea vizuri kweli kweli na wakitoa maneno muhimu na wakitoa maneno sahihi ambayo yanamlenga Harmonize, huwezi kumsahau kumtaja yule dada wa Instagram ambaye ni Kalima Story. Kalima Story ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsaidia sana Harmonize na amekuwa wakimsaidia sana Harmonize kufanya kitu ambacho yeye kama yeye anakihitaji, na pia vile vile kufanya kitu ambacho watu wanakihitaji na kuwatoa katika mawazo tofauti ama mawazo negative katika jambo lile la muziki na burudani kwa ujumla pande ule wa Harmonize. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni wazi kabisa kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsumbua sana Harmonize ni huyu Baba Levo. Na sasa tunaona wazi kwamba hata Baba Levo amekuwa akiposti show mbalimbali akilinganisha show za kina Wizkid, za kina Davido katika nchi ya Marekani, akilinganisha na msanii huyu kutoka lebo ile ya Konde Gang ama Harmonize, wakilinganisha show zake. Yani anaonyesha wazi kwamba show za wasanii wengine kutoka nchi za Afrika Magharibi, yani kule Nigeria na nchi nyingine, wamekuwa wakijaza sana kwenda Marekani, kwenda katika mitaa hiyo ya Marekani, basi wao wamekuwa wanakuwa wakijaza sana. Tunaona wazi kwamba hata siku ya juzi aliposti show ile ya Wizkid akiwa katika uwanja ule wa London, katika ule uwanja wa O2 Arena, akiwa amejaza kweli kweli na watu wakiwa wengi kweli kweli, wazungu wakiwa wengi kuliko kawaida. Sasa tunaona wazi kwamba aliposti ile picha na pia akaposti na ile picha ambayo ipo katika mtaa ule wa Phoenix, akiwa katika Harmonize akiwa anatumbuiza katika stage ile ya mjini Phoenix pale. Sasa tunaona wazi kwamba watu wa Phoenix walikuwa wachache kuliko watu wa O2 Arena katika upande ule wa Wizkid. Basi Wizkid amekuwa na watu wengi kuliko Harmonize kwa mujibu wa Baba Levo na kwa mujibu wa picha zile ambazo aliziweka siku ile ya jana. Sasa tunaona wazi kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimfanya Harmonize kutokuwa na maendeleo vizuri ama kutokuwa na muonekano mzuri katika muziki, basi huyo Baba Levo amekuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa akimpigia vita sana Harmonize. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kuonyesha wazi kwamba Kalima Story na yeye amekuja kureact baada ya Harmonize kujaza siku ile ya jana katika uwanja ule wa Las Vegas. Watu walikuwa wengi kweli kweli. Ukiangalia hata kwenye hiyo picha ya upande wa kulia kabisa ya kwanza kabisa unaweza kugundua kwamba huyu ni Harmonize akiwa ana perform katika jukwaa la lile la Las Vegas, na watu walikuwa wakimjaa kishenzi na watu walikuwa wengi kinoma, yani mpaka watu wengine walizuia katika mageti na wakaweza kuzuiliwa kwamba wasiweze kuingia kutokana na kwamba watu walikuwa ni wengi kweli kweli katika show hiyo, na watu waliweza kulipa hela nyingi kuingia kumwona Harmonize na kuona kile kitu ambacho wanakifanya Harmonize katika siku ile ya jana katika uwanja ule wa Las Vegas. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kuonyesha wazi kwamba Kalima Story na yeye amekuja juu na kuonyesha wazi kwamba amepanic na amempanikia Baba Levo na kumwambia kwamba Baba Levo aache maneno ya bla bla, angalia vitu vinavyoenda sahihi upande ule wa Harmonize, usio kama unaongea pumba na usio unaongea vitu ambavyo havina uhakika na havina ushahidi wa vya asilimia mia mia.
Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kuonyesha wazi kwamba Kalima Story siku ya ile ya jana ameweza kupost katika ukurasa wake wa Instagram ikionyesha wazi kwamba yeye ameonyesha kuchukizwa kwa kile kitendo ambacho amekifanya Baba Levo, akimdisi sana Harmonize na kuonyesha wazi kwamba Harmonize hajazi katika ukumbi ambazo katika show yake ile ya Harmonize World Tour katika nchi ya Marekani, lakini yeye kama Kalima Story ameweza kuonyesha wazi kwamba Harmonize anajaza kweli kweli na watu wamekuwa wengi kweli kweli wakienda kumuona katika show yake hiyo ya Harmonize World Tour. Sasa Kalima Story alipost hivi, aliposti hiyo picha ambayo unaiona hapo upande wa kulia ikionyesha wazi kwamba Harmonize yupo katika stage akiwa anatumbuiza, na pia vile vile akaandika maneno yafuatayo. Aliandika hivi: naomba mnitieni Baba Levo aje aone kwamba hawa ni watu kweli ama sio watu kweli, ikimaanisha kwamba hii show hii ya Las Vegas ya Harmonize imeweza kujaza kweli kweli kuliko kawaida. Hivyo basi anaomba amwite Baba Levo aweze kuona kile kitu ambacho Harmonize amekifanya mpaka wazungu na watu wengi wameweza kujaa katika ukumbi ule wa Las Vegas na show ikaenda kuweza bomba kabisa katika upande ule wa Harmonize. Sasa Kalima Story inaonyesha wazi kwamba amemwita na naomba mumuitie Baba Levo aje aone kile kitu ambacho amekifanya Harmonize siku ile ya jana. Hivyo basi Baba Levo kwa yeye kama yeye alikuja ka comment pale akaonyesha akaweka vikopa vile, akaweka vile viemoji vya kufumba macho, yani ikaonyesha wazi kwamba hataki kuangalia kile kitu ambacho amekifanya Harmonize. Hivyo basi aibu kwake imekuwa kubwa kweli kweli upande ule wa Baba Levo, na mambo yamekuwa vizuri kweli kweli kwa upande ule wa Kalima Story na upande ule wa Harmonize. Inaonyesha wazi kwamba Kalima Story amesupport kile kitu ambacho anakifanya Harmonize na ameweka ukweli kwamba Harmonize ameweza kujaza ukumbi katika uwanja ule wa Las Vegas katika nchi ile ya Marekani katika tour yake ile ya Harmonize World Tour. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana kuonyesha wazi kwamba Baba Levo amepata aibu kweli kweli na watu wamekuwa wakimbisi sana. Sasa Baba Levo kuona kwamba aibu imekuwa kwake na kuliko kawaida. Kuna huyu hapa anafahamika la Matrida Elias anasema kwamba Baba Levo limekushuka, una hata haya cheki, una hata cha kuongea. Pia kuna mwingine huyu hapa anafahamika la Emmanuel Keko anasema kwamba sikutegemea kama Harmonize utajaza hivyo katika ukumbi huo wa Las Vegas. Pia kuna mwingine huyu hapa anafanya la Godfrey Tobias anasema kwamba Baba Levo limekushuka bwana, yani una cha kuongea tena, Tembo is on fire. Huyo ni Godfrey Tobias akisema kwamba Tembo is on fire, Baba Levo ana cha kuongea. Na pia kuna mwingine huyu hapa anafanya la Steven Mtemela anasema kwamba Harmonize ni mtu mbaya kweli kweli kwenye stage, sikutegemea kama utajaza hivyo katika uwanja ule wa Las Vegas. Natamani siku moja mimi niwepo katika uwanja huo baada ya kutengeneza hili track la Scania. Huo ni Steven Mtemela akisema kwamba anashukuru kuona wazi kwamba Harmonize ameweza kujaza katika ukumbi huo wa Las Vegas. Sasa tunaona wazi kwamba watu wengi wamekuwa wakimtolea mbavuni ama wakimtolea maneno machafu kweli kweli Baba Levo baada ya kuona wazi kwamba Harmonize ameweza kujaza katika ukumbi ule wa Las Vegas katika siku ile ya jana katika uwanja ule wa Las Vegas katika nchi ya Marekani. Inaonyesha wazi kwamba Harmonize watu wengi wamekuwa wakimkubali na wamekuwa wakimfuatilia kwa kasi kubwa kweli kweli baada ya show yake ile ya Phoenix kupata hela nyingi kweli kweli na kupata kufununua vitu ambavyo sivyo vya muhimu sana sana katika maisha yake. Lakini tunaona wazi kwamba watu wengi wamekuwa wakimfuatilia Harmonize na kumwambia kwamba afanye kile kitu ambacho anakifanya, sisi kama washabiki wake tuko nyuma yake. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha na comment yako kuhusu swala hili, wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Kalima Story kumsema na kumzodoa Baba Levo ama si sahihi? Na pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo ndio subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya wewe uwe karibu na sisi na sisi tuwe karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, sina mengi ya kuongea, I'm out. Peace.